Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ni mwendelezo wa mchakato au sakata zima la Rushaynah kuonekana nyumbani kwa Harmonize kule ndani kabisa akiwa anacheza kikapu na akiwa amevalia jezi ya Harmonize ambayo imeandikwa Konde Boy namba 1. Hiyo bwana imekuwa ni bonge moja la story na watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia kiundani kwamba sababu hasa iliyomfanya Rushaynah kufanya hivyo ni kwamba anataka kumkomesha Manara, au ni kwamba alikuwa na mahusiano na Harmonize tokea zamani, au alikuwa ni watu wa karibu washikaji, au ni kwamba amelipwa kwa ajili ya kiki kwa upande wa Harmonize. Yaani Harmonize amemlipa huyu binti ili apate kiki. Watu wamekuwa wakijiuliza sana maswali hayo kutokana na jinsi situation ambavyo inaonekana huko mitandaoni. Sasa kitu ambacho tumekuja kukiona ni kwamba mpaka binti sasa, hii issue kiukweli, of course obviously itakuwa inamkosti Manara. Yaani hii lazima itakuwa inamkosti Manara kwa sababu vidonda inaonekana bado havijapona. Bwana Manara bwana bado anaumia kwa namna moja au nyingine, akimuona mkewe amemletea nyodo za hapa na pale, na mwisho wa siku akaja wakaachana. Alafu sasa hivi ghafla tu anaonekana tena yuko na mwanaume mwingine, kitu ambacho lazima kitakuwa kinamsumbua Manara akiwa anajiuliza kwamba je, huyu ndo mwanaume ambaye amesababisha haya yote kutokea? Huyu binti alikuwa na mahusiano na huyu mwanaume tokea zamani, sema tu alikuwa na mimi kama kunizuga na vitu vingine kama hivyo. So mwanaume mwenyewe bwana, imetokea tu sasa hivi ambaye anahusishwa na binti huyu Rushaynah ni Harmonize, kutokana na uwepo wa Rushaynah pale nyumbani kwa Harmonize pale Konde Gang Village. Na pia vile vile ameonekana akiwa amevaa t-shirt ambayo imeandikwa kabisa Harmonize mgongoni. Yani inaonyesha kabisa kwamba ile t-shirt bwana ni ya mtu mzima Konde Boy. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba kuna posti ambayo sasa hivi imesambaa sana huko mitandaoni. Ukiachana tu na hiyo video ambayo inamuonyesha Rushaynah akiwa anacheza kikapu pale nyumbani kwa Harmonize, lakini pia vile vile ni kwamba kuna video tena imesambaa nyingine ya Rushaynah akiwa yuko kwenye gari akiwa anaimba wimbo wa Nitaubeba, wimbo ambao ameutoa Harmonize mwaka jana mwishoni, wimbo unaitwa Nitaubeba ambao Rushaynah ameposti akiwa anaimba wimbo huo kwenye gari. Ushakusikia sauti ya Rushaynah wewe? Hebu sikiliza hapa.
Sikusikii ukisema nipo bize na boo, jamani, nimeshasema sema niko
Huyo ndo Rushaynah. Huyo ndo Rushaynah bwana akiwa yuko kwenye gari anaimba wimbo wa Nitaubeba, wimbo wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na akaweka hapo ujumbe juu kwamba bwana, kwa uimbaji huu BSS watanifukuza hata kabla sijaanza kuimba, kama vile alikuwa anafanya jokes au anatania.
bize na baby na msalaba wake
Huyo ndo Rushaynah bwana akiwa anaimba ngoma ya Harmonize. Rushaynah bwana anaimba.
Baby na msalaba wake taubeba, taubeba.
Huyo ndio Rushaynah bwana akiwa anaimba wimbo wa mtu mzima Konde Boy.
Na baby na msalaba wake taubeba.
Anasema kwamba na msalaba wake ataubeba. Sasa tumecheki pia hiyo na imekuwa na yenyewe hiyo pia imekuwa ni video nyingine tena ya Rushaynah ambayo imesambaa na watu wanasema bwana Rushaynah anasema kwamba msalaba wake ataubeba. Okay, kuna mtu mwingine hapa amepost amesema bwana kiukweli hii imeisha, mpaka Rushaynah anasema kwamba msalaba ataubeba. Mambo ni moto. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa binti wa Manara bwana na binti mkubwa tu anaitwa Hamida. Sasa huyu binti bwana roho yake imemuuma kumuona babake anateseka, kumuona babake kama vile anafedheheshwa na huyu mwanamke, kutokana na kwamba juzi tu hapa ametoka kuachana na babake na leo hii anaonekana yuko tena nyumbani kwa mwanaume mwingine, vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine havijakaa smooth, yani havijakaa sawa. Sasa huyu binti bwana ameposti kupitia Insta story yake na wambea bwana wameruka nayo hiyo moja kwa moja, wameandika kwamba huyu binti ameposti akaandika kwamba una tabia chafu bwana we, ameandika hivyo, una tabia chafu bwana we, ameandika hivyo binti wa Manara Hamida. Afu akasema bwana wewe sio mtu mbaya, wewe ni kadada kajinga kenye tabia chafu. Mambo hayo. Yani binti amepigilia msumari, amesema kwamba wewe sio mtu mbaya au sio mwanamke bora, bali wewe ni kadada kajinga kenye tabia chafu. Binti ametupa dongo moja kwa moja ambalo linaonekana kabisa hili dongo linamuhusu.
Hili dongo linaonekana kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri linamuhusu Manara. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu hapa anaitwa bibi yake amekuja amepost akasema bwana kumewaka. Kumewaka. Mtoto wa Manara katupa jiwe baada ya kumuona ex-wife wa baba yake akiwa yuko na Harmonize kule nyumbani kwa Harmonize Konde Konde Village kwa mtu mzima Konde Gang. Okay, kuna mtu hapa amesema bwana mtoto mdogo anaingilia ya watu wazima. Ameandika hivyo kwamba mtoto mdogo anaingilia ya watu wazima. Hebu akakojoe akalale. Kwa mtu mmoja anasema kwamba huyu hapa anaitwa Abdullah Hamis anasema kwamba bwana hayajamkuta akuwe kwanza. Kwa mtu mwingine anasema bwana hilo ndio tatizo la kuoa mke mzuri kuliko watoto. Hapo kaka emoji nyingi sana za kucheka. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana kwani tabia ya baba yake haioni? Maana baba yake ana Okay, siwezi kuendelea kusoma hii comment, kidogo haijakaa vizuri kimaadili. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema bwana mtoto naye ana wivu na mama yake, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli akae kwa kutulia, huyu binti bado mdogo, haya mambo ya kikubwa hayamuhusu. Huyo mtoto hebu anyamaze, ana matatizo gani? Kwa mtu mwingine anasema mtoto mwenyewe na yeye pia ndio mule mule kama ex-wife wa baba yake. Sasa hapa anachangia mada gani? Kwa mtu mwingine anasema da bwana kumbe huu ujumbe ni wa Rushaina, ameandika hivyo. Alafu kuna mtu hapa amemtagi kabisa Rushaina kwenye comment. Nadhani anatarajia Rushaina aje kureplay kwa sababu Rushaina huwaga na hiyo tabia ya kureplay comment akiona zinamhusu. So kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana vita imehamia kwenye familia sasa, mtoto wa Bugatti kaliwasha dogori huku moja kwa moja kwa mama yake mdogo Rushaina. Mambo hayo. Lakini pia vile vile bwana kuna habari nyingine ambazo zimekuwa zikiendelea huko katika comment section kutokana na video ambazo tumeziona ambazo zinamuonyesha Harmonize, zinamuonyesha Rushaina akiwa nyumbani kwa Harmonize, na pia vile vile zinamuonyesha Rushaina akiwa anaimba wimbo wa Harmonize wa Nitaubeba. Kwa mtu amesema bwana nyie, inasemekana mpaka sasa hivi Harmonize na Rushaina bado wako pamoja. Kwa mtu amesema dai bwana Konde jiangalie mwenzako alizimia Dubai, wewe utakufa kabisa, transformer hilo. Okay, kwa mtu mmoja anasema da bwana Manara si aende tu kwa Kajala na yeye pia mambo yawe bila bila. Wabongo hao. Okay, kwa mtu mmoja anasema bwana ukiachana na ex-wife wa Manara kuvaa jezi ya Harmonize akiwa anacheza basketball, ila hapa ni nyumbani kwa Rajabu Makonde anatafuta kiki au kweli kuna jambo linaendelea baina yao. So hayo ndo mambo ambayo yametokea huko mitandaoni. Wewe pia ukiwa kama mdau, unahisi una kipi cha kusema? Unahisi kwamba ni kweli ni kiki? Na je, swala zima la binti wa Manara kuingilia kati huu ugomvi, unahisi kwamba ni sawa, ni busara au sio sawa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update